Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ebana, vita ya maneno imeendelea kuwa kubwa baina ya mama yake na Zuchu, Khadija Omar Kopa, pamoja na DC wa Instagram na mzungumzia Mwijaku. Kama unakumbuka siku za hivi karibuni, Mwijaku aliongea maneno mengi kuhusiana na Zuchu na of course alimtaka mama yake na Zuchu amwelimishe mwanaye kuhusiana na masuala ya ndoa, kidizani kama akawa anamfundisha na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliona mama yake na Zuchu alimjibu Mwijaku na kusema kuwa kama ikifika muda mwanaye ataolewa tu na vitu kama hivyo. Sasa mapema ya leo Mwijaku alizungumza na waandishi wa habari na moja ya swali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na kitu ambacho mama Khadija Kopa, mama yake na Zuchu alimjibu kwenye comments kuhusiana na kile ambacho alikisema kuwa Khadija Kopa inabidi akae chini na mwanaye amfundishe kuhusiana na masuala ya ndoa, amwambie kwamba Mwambino anamchezea na vitu kama hivyo. Sasa leo tena kwenye press conference Mwijaku amezungumzia kuhusiana na ile comment na anasema kuwa hakutegemea kile ambacho Khadija Kopa alikiongea kwa sababu Khadija Kopa ni mtu mzima na alitegemea kuwa angemsupport kwa namna fulani.
Sasa Khadija Kopa yeye ameandika hivi: mama yako nani?
Sasa Khadija Kopa mara baada ya hicho ambacho Mwijaku amekizungumza, yeye akaja akajibu kwenye comments na anakuwekea hapo hicho ambacho amekiandika, naweza tukakisoma wote hapo.
Mama yako aliyekuzaa peke yake, maana ndo unayemheshimu, Mwanamke mwingine yote haumuheshimu.
Wewe achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaikia nalo kwa kutukana watu, kukuadia watu, kuombaomba kwa design yake, kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa ufahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi, ita Mwijaku. Sasa mara baada ya ujumbe huo, Khadija Kopa hakukaa kimya tena, aliendelea kwa ujumbe mwingine. Ameandika hapa, we kusoma dini, dini gani imesema mdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yoyote? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini. Nijibu kwa haya haya. Aya gani nimesema mdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu azini, turudie wote hapa. Nilikwambia nataka mtu azini, nimekwambia ndoa unaona dalili, kwani mtu huolewa na aliandikiwa naye. Nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe una kipwate, unajiona wewe peke yako hapa duniani uko sawa, wakati unayoyafanya huyaoni. Unayafumbia macho kwa kuwatolea wenzako maneno ya karaji. Unajifanya unachekesha, unafikiri watu wanapenda. Unawanyoa au hujasikia atemdhalilisha mwenzie naye atadhalilishwa mara 100. Mwijaku. Bana, haya ni maneno ya Khadija Kopa. Khadija Kopa bado aliendelea kuandika ujumbe, akaandika tena, ngoja utayaona, si umezaa wewe, Mungu aniweke nikuone domokaya, utafanya nini wakati wako akifika, ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Sasa Mwijaku akaja kujibu kwenye komenti hii hapa. Mwijaku akamjibu hivi, akamtagi pale official Khadija Kopa, mie mtoto wangu hawezi kuwa kama wako inshallah, hawezi kabisa tena. Akaandika hapa maneno fulani hivi ya kwenye kitabu, kumradhi kwa mimi ambaye nashindwa kutamka haya, utanisaidia hapo. Anasema mimi mtoto wangu hawezi kuwa kama wako inshallah, hawezi kabisa tena. Fana, jamani mtanisaidia hapo. Kuna hilo lingine mentali utanisaidia hapo, na siwezi kuchekea uzinzi wazi wazi, nakupa uhakika. Yes, bana, hii ni vita ambayo inaendelea baina ya Mwijaku na Khadija Omar Kopa. Khadija Kopa naye akaja akaandika hapa, na mimi nakusitikia sana, mwanaume mzima unafanya mambo ya kike, pole sana Mwijaku. Mwijaku naye hakukaa kimya, akaja akamjibu, akamtagi hapa akasema, usipoteze maana mama yangu, itafute pepo, usisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mio sio wao mamangu, au mpaka nimtaje. Khadija Kopa akajibu tena, mnafiki mkubwa, hujawahi kuzungumzia, hujawahi Khadija Kopa naye anachapia. Okay, mnafiki mkubwa, hujawahi kuzungumza na mimi hata siku moja kuhusu jambo lolote, unasema uongo, sijawahi mimi kukaa na wewe nikazungumza na wewe, kwanza sikupendi kutokana na tabia zako. Mwijaku naye akaja akajibu, pata maamrisho ya dini, usinifate mimi mamangu, itafute pepo. Mwijaku kidizani kama anang'ang'ania Khadija Kopa atafute pepo. Khadija Kopa akaendelea kwa kumjibu, aliyekosea Ukikutana naye mbona humsahihishi? Ndio kwanza unajipendekeza, kama umekusudia kumsahihisha ningekushukuru sana, maana ingekuwa umefanya jambo la maana sana, lakini unapokutana nao wewe ndio wa kwanza kupalilia zinaa ili upate ugali ombaomba wa taifa Mwijaku. Khadija Kopa akaendelea tena akaandika, na kusubiri nipo pale nitakuja kukuaibisha. Bana, hii ni vuta ni kuvute baina ya Khadija Kopa pamoja na Mwijaku na story na chanzo kama ambavyo unafahamu, Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anaongelea sana masuala ya watu, na of course moja ya watu ambao amekuwa akiongelea sana ni Diamondplatnumz ambaye amekuwa akimuita Mwambino, lakini pia na Zuchu. Lakini recently amekuwa akimuongelea Zuchu kwamba anajaribu kama kumsisitizia kuolewa, lakini pia yeye anaona yale mahusiano ya Zuchu na Diamond kizani kama Zuchu anachezewa na Diamond, so amekuwa kama anamshauri fulani hivi Khadija Kopa amsimamie mwanae, mwanae aweze kuolewa na vitu kama hivyo. Sasa mpilinge bilinge ndo limeanzia hapo mpaka hizi message zote unaona wanajaribu kurushiana maneno, kutetemeshana na vitu kama hivyo, na tumeona hapa Khadija Kopa amemchamba kwa staili yake na kumuita ombaomba wa taifa. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie kwenye hili nani yuko sawa? Ha? Mwijaku ama Khadija Kopa? Lakini pia Mwijaku anamuweka kwenye kundi gani kwa yale maneno ambayo amekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii? Mimi naitwa Jirani.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.